Usijaribu kujibu chochote, weka tu utulie. Wakati mwingine jifunze pia kupokea mijeledi ambayo sio yako.
Kunyamaza. Ni sawa.
Mwalimu wetu tayari ashafika kwa kuchelewa, lakini mimi nilifika mapema sana sana. Nimekuwa na Daktari Omari Kundu kuhakikisha kwamba unapokea hisabati kwa njia ile ambayo inastahiki. Shikamoo mkubwa wangu mfia lugha ambaye yuko pale kuhakikisha kwamba unafuatilia kipindi, na samani tena kwa kuanza kipindi kama muda umechelewa. Awamu ya kwanza nilikuwa leo niwe na mwalimu Ezekiel, lakini Mungu anasema amefanya kazi yake. Mwalimu Ezekiel amepata msiba kidogo, tunamwombea nafuu popote alipo na faraja kwa familia yake. Sasa hivyo hakuweza kufika. Mwingine naye amesema nitume salamu zake ni mwalimu kaka Fred, mwalimu wa dawati la lugha. Anasema nazidi kupata afueni sana sana sana, na amekosa sana, amewakosa sana kwa kutokuja katika kipindi, ila hivi karibuni atakuwa anatufaa na kuhakikisha kwamba anatuletea mengi zaidi katika kutufaa katika Kiswahili. Karibu mtazamaji, kipindi kinaanza sasa. Mwalimu Brian Witkins, habari yako?
Shukran, nipo sawa, nashukuru sana aisee.
Uko salama sana? Kabla nimpishe tuelezee juma yake imekuwa namna gani. Mimi naitwa Hiran Mugaisi na leo naelekeza kipindi hiki hasa katika awamu ya kwanza. Bingwa, Kakamega kuko vipi?
Naam. Kakamega shwari.
Kuna nyea kule?
Jana imekuwa sawa, leo nimeona tumeamka jua ipo, lakini siku kama tatu ambazo zimetangulia kumekuwa na unyevunyevu.
Na kijibaridi tu
Naam, unyevunyevu kuanzia asubuhi, mvua inanyesha.
hivyo.
Naam.
Pengine hauwezi ukaona kwamba wazee wetu walikuwa wanatuelezea kwamba kitambo kwamba kuna mambo mengine ni vizuri vitu vingine vikitendeka, alafu mvua inanyea, yani inakuja kufanya ile ni baraka au inakuja kufanya ile tunasema kuosha,
Kama baraka. Ni kama ukifanya matambiko alafu sasa kuna ile kusafisha.
za kule kusafisha kule, ndio hiyo inatoa.
Vijana nasema rada.
Je, unahisi kwamba mvua hii ambayo iliamua kunyea kule kaunti ya Kakamega hasa karibu na shule ya St.
Naam.
Peters ilitokana na ile hafla ambayo mlikuwa mmeandaa ya kunengua viuno?
Hafla hivi. Kwanza kabisa nataka tu, unajua, sipendi jinsi ambavyo watu wanapenda kushabikia vitu fulani.
Naam.
Wajua,
Hautapenda, wanaoshabikia ndio wanapenda tu.
sivyo kabisa, kwa sababu niliona watu wachache wakizungumza vibaya kuhusu ile maoni kinzani kuhusu lile swala ambalo lilikuwa pale, lakini mimi kwa mtazamo wangu sikuona kitu cha kiajabu pale. Hata kwenye fasihi ya kawaida hivyo ni vitu vya kawaida. Wakati kwa mfano kwa tukiangalia kama sherehe kama za miviga, jandoni, maigizo, wajua kila jamii ina njia ya kusherehekea na kufanya vitu fulani. Unaona sasa. Sasa lile swala lilikuwepo pale ni kwamba mara sijui viuno vikafanya nini, sijui nini.
Vilitingizwa vikakatika
Mwisho wa siku hao vijana wanahitaji pia vile vile ile tunasema kupumzisha akili. Waona?
kwa kuona viuno.
Sababu unajua tunasema hivi. Mimi huwa ninazungumza waziwazi. Kuna hili swala ambalo limekuwa likisumbua sana katika shule zetu, swala la ushoga na kadhalika. Sasa sisi hapa tunazungumzia kuhakikisha kwamba mwanafunzi anakuwa katika maadili, na mtu anasema kwamba yale si maadili mema. Sasa mimi nashangaa si maadili mema vipi wakati hawa wanafunzi kwa mfano kivyao hivi ndio vitu wanataka. Masuala ya kujiachia na kadhalika. Na ilikuwa ni siku ya kusherehekea ile tunaita cultural day. Kusherehekea tu kwamba tuone nani ana talanta, uwezo wake ni upi, kando na masomo ya kawaida. Na CBC inakuja, hivi vitu vinafanyika pale. Kama kwa mfano wale kunengua kiuno pia ni talanta. Ni talanta ile. Kwa hivyo mimi sioni kitu kikubwa pale.
Kwa wale wachache ambao anasema walikuwa wanatoa maoni kinzani na ni wabaya. Najua mimi nikupo pale nimeshika nambari ya tatu. Wale wa pili kuna Palinyang yuko mahali pale, alafu wa kwanza ndio bado tunamtafuta nambari ya
Na Falinyanga hafai kuwa anazungumzia hilo swala kwa ubaya hata kidogo. Sababu anajijua.
Lakini mbona hatukualikwa?
Mlikuwa mmeshikika. Mimi
Aliyetushika alikuwa nani?
nilikwambia kwamba nina hafla.
Aliyetushika alikuwa nani?
Kwanza nilikwambia nina hafla. Wewe ukasemaje? Kwamba hafla sasa itabidi tutafute mwalimu, tujue tutafanya Jumamosi hautakuwepo. Hukusema kwamba tufunge kipindi kabisa na tujibebe moja kwa moja sisi wote wanadawati tuende pale katika hafla.
Alipotoka shule ya wasichana tulidhani kwamba atakuja atabadilika awe mwalimu ambaye Ukweli wake utasimama, lakini amefika kule kwingine amejazwa propaganda. St Peter's Boys Mumias tumeanza kuwatazama, hatukualikwa, anasema tulishikika, aliyetushika nani hajasema, ila natumai wanafunzi mlikuwa na siku njema sana. Sisi tulitazamia kando kando wale ambao hatukupewa mwaliko rasmi, na tunasema mtabaki vivyo hivyo mkifanya vitu vyenu nyuma ya curtain, na tukiwapata tutawaanika. Karibu sana kipindi cha kwanza, karibu dakika 30 zimekatika, tuko na dakika 30 ya kuangalia fasihi simulizi. Na katika fasihi simulizi leo mwalimu wetu ametuandalia makubwa sana. Mwelekezi wetu Kevin Kibet tayari najua yuko pale, yuko ange kutuhakikishia kwamba swali letu atakuwa anatuwekea katika kiwambo chetu. Lakini kwa sasa bingwa,
Naam.
swali hili kwa maana mimi tayari nipo nalo,
Ndio hilo pale kwenye utungo huko pale.
Ashatuwekea tayari, ashafanya vizuri.
Naam, na ni lazima sehemu ya A.
Swali la lazima sehemu ya A.
Naam. Naam.
Bingwa, tunapoweka swali kama hili najua tusitaki kwanza kulizungumzia, pengine kule chini kuna maswali mengine.
Naam.
Mwanafunzi tulikuwa tunaambia wewe kama mtazamo wako, na wewe sio mara sio mmoja umekuwa ukisema mwanafunzi usichague mahala pa kusoma kwa maana haujui swali gani ni la lazima.
Naam. La kuja lazima. Naam.
Swali kama hili ukipatana nalo, kwa wanafunzi wako wanapenda kusema kuna maswali mengine yakuja kama pengine kuna nyimbo, kuna maswali mengine wanajiweka kando, wanasema hili tunajua litakuja.
Naam. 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 Naam, wanakwepa. Naam.
Alafu kuna wale walimu ambao bora ni bora walimu sio walimu bora, watawaambia vile nimeona kwangu hii haitakuwepo.
Naam.
Mbona mambo mengine kama haya yanajitokeza?
Nilikwambia kwamba Baraza la Kutahini Mtihani na niseme vile vile taasisi ya kukuza mitaala almaarufu KICD wanajaribu kufanya fasihi simulizi iwe tendi. Wajua fasihi simulizi, nilikwambia wiki jana, wiki ambayo ilitangulia jana kwamba fasihi simulizi lengo lake ni kuwa tendi au hai. Shida ambayo ipo ni kwamba hatuwezi tukaanza kufanya ule utendaji moja kwa moja, kwa sababu hivi vipera na vile vile hata utahini lazima tutunge na tuandike kwenye vitabu na vile vile maswali yaandikwe. Sasa kitu ambacho tunafanya ni kwamba tunaleta vipera ndiposa wanafunzi washirikishwe katika utendaji. Wajua ukimfunza mwanafunzi kwa mfano, kuna kipera cha miviga kwa mfano, kuna ngomezi, na katika ngomezi za kisasa kwa mfano, ngomezi za kisasa kuna kama kengele ile ya shule. Wajua ile kengele ya shule inavyokiriza kuashiria kwamba kuna na muda umekamilika na kuelekeza wanafunzi namna ya ratiba kuendelea pale shuleni.
Wakati wa muda fulani
Hiyo ni ngomezi ya kisasa. Lakini ngomezi ni matumizi ya ngoma na milio tofauti tofauti katika swala la fasihi simulizi. Ambulensi inapokuwa ikitoa sauti fulani ile, hiyo pia ni mfano wa ngomezi za kisasa.
ya kisasa.
Kwa hivyo unapata kwamba mwanafunzi asiposhirikishwa na aelekezwe kwamba fasihi simulizi ambayo tunazungumzia kama ngomezi sasa inajitokeza vipi katika jamii ya kisasa.
Ya kisasa.
Mfano mwingine, wanafunzi wenyewe wanajiita majina. Nasikia mtu anajiita chui. Anajiita chui kwa sababu gani? Anaamini vitu fulani ambavyo chui hufanya ambavyo vinaendana na yeye.
Anaye naam.
Mwingine anajiita tembo. Sasa yale majina ambayo wanajipatia wasipojua kwamba ni fasihi simulizi wanafanya. Kwa sababu fasihi simulizi kuna swala la lakabu. Lakabu ni majina ambayo mtu hujipa ama anapewa kulingana na mwelekeo ambao anafanya katika jamii na vile vile tabia zake na hulka zake katika jamii. Sasa haya majina yapo hata kwenye jamii ya kisasa, kwa watoto wadogo, kwa wale watoto wa shule ya upili, ya msingi, hata watu wazima. Striker Billy huwa anajiita Striker Billy. Kwa sababu mbona anajiita Striker Billy? Kwa sababu yeye ni mtangazaji wa mpira. Na amejipa lile ni jina la kupanga, amejipa lile jina kutokana na kazi yake na tuseme pengine kwa mfano uraibu wake na kitu ambacho anapenda kukifanya. Kama anapenda soka, basi anajipatia jina la kisoka. Kama anaamini yeye mtangazaji bora katika soka, anatafuta kitu ambacho kinaendana na soka. Na bado hilo swala lote nzima ni fasihi simulizi.
Naam, baada ya kukandamizwa, baada ya kujiita tembo kwa muda na kutokana na uraibu wake, aliamua kuacha na kwa sasa anajiita njiwa. Asante sana mwalimu Njiwa kwa kuhakikisha kwamba mambo yetu yanatuendea sawa. Kevin Kibet, natumai mwanafunzi unazidi kupata taswira kubwa ya Kiswahili, kwa maana ukisikia anazungumzia ngomezi na masuala ambayo yapo ndani yake, na wewe pengine unaweza kuwa na mtazamo kuwa ni kucheza ngoma tu, kwa maana imetokea, ila wanakuambia kuwa kuna milio fulani fulani ambazo zimekuja kidijitali, vile vile vimeingizwa, vinakuwa ngomezi.
Naam. Naam. Ni ngomezi, naam.
Wewe unaanza kushangaa sasa, umekutana na swali na wamekuwekea mlio ya ambulensi, unashangaa king'ora, unashangaa king'ora hiki ni cha nini?
Naam. King'ora.
Kumbe wanakuambia ni tuko kwenye ngomezi na kiteknolojia.
Tupo kwenye ngomezi.
Swali letu la kwanza Kibet, utakuwa unatokea Kiwamboni. Lazima pengine tusome swali sehemu ya A, fasihi simulizi, swali la lazima.
Swali sehemu ya A, fasihi simulizi lazima. Kwa hiyo wewe una uzoefu ama una uzoefu, shauri yako.
Hapo ndio umepatikana
Lazima ulifanye ile swali na ukiruka hauna alama 20.
alama kwa mtihani wako, hakikisha umejiondoa alama 20 kwanza.
20 tuanze kusahisha kwa 60.
Ehe, balaa
Soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali yanayofuata. Sasa wamekwambia usome utungo ufuatao kisha ujibu. Kuna wengine nao wanaenda kujibu maswali bila kusoma utungo.
kabla ya kusoma. Kwanza juu tayari wamekiuka
Zile maelekezo.
maagizo.
Yale maelekezo nasema soma utungo ufuatao. Kwa hivyo ndimi Kisoi, dume la ukoo mtukufu uliojipambanua kwa mabingwa wachezaji hodari wa ngoma. Ndimi dume lililoingia nyanyani, makoo yanatetemeka. Makoo yanatetemeka, unajua makoo
Sijui mako, lakini utakuwa unaniambia
yakang'ang'ana ngozi kusakata nami. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wale makoo pale yanarejelea mabinti.
yanarejelea ni kama aha.
Kwa hivyo wanang'ang'ana
Naona imejileta kama nomino fulani.
Yakang'ang'ana gozi kusakata nami. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yale makoo ama wale wanadada wanataka sana kucheza naye ngoma. Kijiji kizima kilinijua. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana umaarufu.
Mwanafunzi tayari akishafikia pale itambidi sasa ajirejelee juu ajue kwamba ndimi Kisoi dume la ukoo mtukufu, kumaanisha pale ni ndimi Kisoi.
Naam. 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 Dume la ukoo mtakatifu mtukufu kunradhi. Ni yeye. Naam.
Sasa huyu mtu anaitwa Kisoi, ndiye anajisema kwamba yeye ndio dume la
Aitwa Kisoi. Naam. Na ni kama jina lake julikana sana, kwa hivyo Kisoi mwingine hayupo. Ni yeye tu.
Yasema ni mimi Kisoi.
Kwa hivyo ukiniona ni mimi Kisoi. Ni sema Hiran Mugaisi Baba Stacy ni mimi tu, hakuna mwingine.
Naam, ndio huyo sasa.
Kijiji kizima kinanijua. Mimi ndiye Simba wa Yuda.
Ukipenda Haile Selassie
Haile Selassie. Wazee walinienzi wakanimiminikia kiamboni mabinti kunikabidhi.
wakamiminika Kiamboni.
Kwa hivyo wazee wanataka afunge ndoa na mabinti wao. Waona sasa wanataka awe mkaza mwana.
Hatari.
Naam.
Utungo wetu ndo huo.
Lakini sasa hapa kuna matatizo. Wakati umeona wamekoleza, kama kwa mfano KCSE mwaka jana walipeana utungo wakakoleza maneno fulani fulani. Kisha wanafunzi akaambiwa atambue kipera kwa kuangazia maneno yaliyokolezwa. Kwa hivyo hukupaswa kuzungumzia kila kitu kwenye kipera. Ulipaswa uangalie tu maneno ambayo yamekolezwa.
Ila maneno tu yaliyo.
Kama hapa sasa kwa mfano kuna maneno mawili pale yamekolezwa, kuna Haile na Haile Selassie.
Kuna Simba wa Yuda na Haile Selassie
Sasa swali la kwanza limesema tambua kipera. Swali la kwanza limesema tambua kipera cha utungo huu.
kilichokolezwa kwenye kifungu hiki.
Ukiangalia labda mwelekezi angetuonyesha maswali.
Kibet, tunaomba maswali, asante.
Naam, hapo tambua kipera kilichokolezwa kwenye kifungo hiki.
Na ni alama moja kifungu hiki. Na inanikumbusha wakati ule ulikuwa unanielezea kuna utungo na kuna kipera.
Sasa
Mwanafunzi anafaa kufahamu kuna utanzu na kuna kipera, na mwanafunzi anafaa lazima ajue utofauti uliopo kati ya utungo, utanzu na kipera
Utanzu na kuna kipera. Naam. Uliopo kati ya utanzu na kipera. Kwa sababu utanzu ni sehemu pana ile ya kipera. Kwa hivyo vipera vipo chini ya utanzu.
ya utanzu.
Naam. Kwa mfano kama tukizungumzia kwa mfano utanzu wa semi. Semi ni utanzu na chini yake kuna vitu vingi sana.
Chini ya
Majigambo, kuna lahaja pale, kuna katika semi kuna methali, kuna mafumbo, kuna chemsha bongo, kuna vitendawili, kuna misimu kama ile mwaka jana KCSE waleta misimu.
na vitendawili
Kwa hivyo misimu ilikuwa ni kipera lakini chini ya Utanzu wa semi.
Utanzu wa semi.
Naam. Sasa hivi tunavyozungumza, swali linazungumzia kipera. Lakini pia ni vizuri mwanafunzi pia ajue kwamba hivi vipera vina tanzu tofauti tofauti. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuambiwa tambua utanzu wa utungo uliopewa.
Kwa mwanafunzi kama mimi ambaye sipendi kusoma maagizo ya kwanza ambaye alikuwepo juu ya swali kwamba soma utungo ufuatao kabla, alafu kisha ujibu maswali yanayofuata.
Naam. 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 Utungo ufuatao. Hujajibu maswali.
Mbio kwa mbio nakimbia pale kusoma mnye ndimi kisoi dume la ukoo mtukufu uliojipambanua, alafu nakimbia pale chini tambua kipera kilichokolezwa kwenye kifungu hiki, mashairi.
Dume. Hapo Mashairi.
Alama moja ya bwerere kabisa.
Wewe unafaa ukifanya mtu kama huyo anafaa ashikwe, afungiwe mahali na asiwahi toka milele. Afungiwe mahali kabisa asiwahi toka hata asionekane milele, kwa sababu anaweza athiri jamii nzima na akili yake mbovu.
Unasema
Na akili yako, na akili mbovu huweza athiri, na huweza athiri jamii nzima.
akili mbovu inaathiri jamii.
Unajua, hivi vitu ajabu Hiran ni kwamba vipo kwenye silabasi. Ni utendaji tu, na wakati mwingi tukizungumza na wanafunzi, wakati mwingi utapata wanafunzi wenyewe wanajidharau baada ya kuanguka mtihani. Wanajidharau.
Ai, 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 ai.
Mfano nilikuwa na kidato cha pili nikawapa swali. Swali lilisema, sijui jinsi wenzangu wazungu wanavyo weka vitu kwenye friji kwa muda mrefu na wakakaa kwa nyumba moja na hivyo vitu bila kuvigusa. Nimeweka soda kwenye friji, dakika 3 zimepita tu, nazunguka pale pale stoki. Kitu kinaniambia, my friend, kunywa soda. Nikamwambia watambue kipera. Wengi walianguka. Wakati nawapatia jibu, kwanza wakati wanasoma, walisoma, walipofika katikati wakaanza kucheka. Na walipomalizia walikuwa wanacheka zaidi. Sasa nikawauliza, mbona mnaanguka? Iwapo kitu cha kwanza ulichofanya wakati ulisoma ulicheka. Kwa sababu kipera ni vichekesho, utanzu ni maigizo.
Kabla itimike, kabla tayari ushacheka, ishakupa jawabu ni nini
Tayari alikuwa amecheka. Yeye mwenyewe, wanafunzi wenyewe, sikwambii wacheke, wenyewe walisoma kifungu akicheka. Kisha wanashindwa kutambua kipera. Na kipera ni vichekesho, stand up comedy. Zile mnaita in close to mchongoano kidogo ama vitu vya kufurahisha furahisha watu hivi, unaona? Na hivyo vitu vyote ni acting. Ndio maana zipo chini ya maigizo.
ya maigizo.
Kuna utanzu wa maigizo na kuna vipera chini ya maigizo.
Na mwalimu, pengine huwa mkiangazia kama vipera fulani, tuseme utanzu fulani, kwa mfano tu turejelee pale, mkianza kuangalia utanzu huwa mnazungumzia vipera hivi vyote, mwalimu, mwanafunzi anafaa afahamu kwamba
Kwa hivyo naam. Naam. Vyote. Vyote wana matini. Shida ambayo ipo nilikwambia ni kwamba nadhani kwa sababu ya muda ama sijui nini, walimu huwa wanapeana, wanafundisha, wanapeana sifa, wanawapea dhima ya kila kipera na tanzu zile zote wanazungumzia na watoto wana matini. Lakini katika utahini mara nyingi siku hizi asilimia 99 hamna mtu atakuuliza vichekesho ni nini. Eleza sifa za vichekesho, fafanua umuhimu wa vichekesho, amemaliza. Utapewa kifungu na wakushirikishe.
na je, katika silabasi kuna nini bingwa?
Naam.
Je, kuna ile unapewa utanzu, tunaingia kwenye vipera, halafu tunapeana sifa kama mwalimu.
Sasa nataka kujibu hivi. Kutaini mtihani, hapo ndo wanafunzi wanakosea na walimu.
Naam.
Kutaini mtihani haumaanishi kwamba nikizungumzia utanzu wa maigizo najikita kwenye utanzu wa maigizo.
Naam.
Kumbuka nimekufunza fasihi simulizi. Kuanzia tukitanguliza fasihi simulizi kwamba fasihi simulizi ni fasihi ambayo inapitishwa kwa njia ya mdomo. Nikakwambia jinsi ya kushirikisha fanani katika fasihi simulizi. Nilikufunza kule nyuma. Sasa mimi nitachukua vipengele vyote vya fasihi simulizi na nijikite katika mada moja na nikuweke sasa pale ufikirie. Na ndio maana nitakuuliza kwa mfano, unanuia kuwasilisha kipera hiki mbele ya hadhira. Fafanua mambo ambayo utayatekeleza ili kuhakikisha kwamba kipera hiki kinafanikishwa kwa njia bora.
Kuhakikisha unafanikisha
Haipo kwenye hicho kipera tukisoma kuwepo kabisa.
akikuwepo.
Tulizungumzia kipera, tukazungumzia sifa zake. Lakini katika fasihi simulizi nilikufunza Kwa sababu nilikuambia wewe fanani, fasihi simulizi hutumia fanani kupitisha ujumbe. Nilikufunza kidato cha kwanza na nikakwambia sifa za fanani bora ni yupi? Mtu ambaye ni jasiri, mtu ambaye ana ucheshi. Nikauliza, nikakufunza vile vile jinsi ambavyo wakati fanani anawasilisha mbele ya hadhira, hadhira yake inafaa ijihusishe kwa uwasilishaji wake kwa njia gani? Kwa kuuliza maswali, kupiga makofi, kuonyesha ishara za mwili na kadhalika. Na nikasema pia vile vile kwamba wakati mwingine ukiwa fanani ambaye si bora, hadhira inaweza ikavuruga uwasilishaji wako. Nilikufunza kidato cha kwanza na nikakwambia njia hizo ni kama gani. Wanaweza wakaamka katikati ya wasilisho lako wakatoka, wanaweza wakapiga kelele. Wakifanya hivyo watakuwa wanavuruga wasilisho lako.
Umesema ni jinsi ya kuvuruga.
Naam, wasilisho lako. Sasa mimi nikikufunza alafu nikulete kipera nikuulize kwamba umegundua kwamba kipera hiki kinadidimia kwa sababu ya kukosa umaarufu. Eleza mikakati utakayotumia. Alafu unasema kwamba hicho kipera tukifunza kwenye notes haikuwepo.
Naam.
Lakini wewe si nimekufunza fasihi na nikirudisha nyuma huko kwenye nikufunze fanani. Nilikufunza fanani na nafasi yake.
Na pale bingwa ndio nilikuwa na kujia sasa.
Naam.
Kwa wewe kusema kwamba mbona mwanafunzi anategemea alichofunzwa pale darasani.
Naam.
Na ndio maana nimekuja nikasema umenipa utanzu.
Naam.
Ukanipa kipera Na ukanipa sifa.
Naam. Naam.
Lakini baadaye kwenye mtihani napatana na ile ambaye Daktari Kundu anakuja anakuambia 1 plus 1 ni 2. Alafu kule nakutana na dash plus 2 is 14 ama is equal to 3.
Is equals to 3.
Sasa nashangaa proof, nashangaa sasa dash hii ya kwanza nafaa kuweka nini?
Proof.
Je, kuna njia ambayo pengine ama wewe kwa maoni yako kama mwalimu unahisi kuna wakati pia jinsi ya kukabili mtihani inafaa iwe funzo?
Naam. Wajua, huwa naambia wanafunzi kusoma na kujiandaa kwa mtihani na kufanya mtihani vitu viwili tofauti. Na maswali kwa mbona ni mtihani? Ni mtihani. Hata neno mtihani tutafuta maana ya mtihani. Ya kutaka wewe kama mtu ambaye anafanya mtihani ule ufikirie. Tunastahini haswa ndio kuelewa kwako na vile vile uwezo wako wa kufikiria na kujua kwamba mtahini anataka nini.
Nini?
Na kitu kingine, vitu ambavyo unatahiniwa vyote vipo kwenye silabasi. Nimesema tumekufunza kwa mfano, unaona mwanafunzi akiingia kidato cha kwanza anafunzwa kwa mfano vitu kama hadithi au ngano. Katika hadithi au ngano mwanafunzi anafunzwa formula ya kuanza na formula ya kumalizia. Formula ya kuanza hadithi ni kama hapo zamani za kale, hadithi hadithi, na za kumalizia ni kama hadithi yangu imeishia hapo tangu siku hizo. Nakumbuka hata katika utambaji wa hadithi walikuwa wakivisema hivi vitu. Si kwamba ni vitu vyetu tunajitengenezea, ni vitu ambavyo vipo.
Na mwalimu, je, hizi ambazo tunasema, hata niseme kwa Kiingereza, this kind of tricks za kudondoa hapa na pale ya kuhakikisha tunafanikisha. Na tutakuja kuonea katika swali letu. Ndio maana najaribu kuja pale ili tufanye kwa maana tukiamua kujibu dakika 5-10 tutakuwa tushakamilisha.
Itakuwa tumemaliza, naam.
Lakini ndio mimi najaribu kujiuliza kuna vitu vipi unaweza vidondoa dondoa katika kile kipera chetu cha kutuweza kutuelekeza ili au wanafunzi tunaelezwa kwamba wewe kama bingwa ambaye wewe ni mtahini, wewe ni mwalimu ambaye umefanya kazi kwa muda, utaweza kumwambia mwanafunzi mfano ukipata kipera fulani na wanakuuliza swali la sifa, maneno haya sana sana ukiangazia yatakuwa yamekupeleka moja kwa moja katika jawabu. Kwa maana katika swali hili umesema tayari kuna maneno ambayo umeyakoleza.
Naam.
Mimi kwa kukimbia kimbia kwangu nimekwambia tayari swali jibu langu la kwanza nimelipa shairi.
Naam.
Alafu pale wewe kitu cha kwanza unaniambia unaona kukimbia kwako kimesha kukupiga na butua hapa.
Butua.
Tayari haujaangazia swali ambalo umeulizwa.
Limefuata.
Je, kuna mambo ambayo lazima unaweza mweleza mwanafunzi kwamba dondoa, ukiyaona haya kuna uwezekano itakupeleka katika jibu hili?
Wajua, walimu wameshafanya kazi yao.
Naam.
Shida ni wanafunzi hawafikiri. Mwalimu, hakuna mwalimu yote ambaye hafunzi silabasi. Walimu wote, hata ule shule ambayo inapata mean ya 1.2, wote wale wanafunzwa. Leo utapata wale 1.2 wamefunzwa sana hata kuliko wale wa 10. Kwa sababu Kwa mfano, mwalimu amekuja darasani. Sasa natumai wewe ni mwalimu. Umeenda darasani ukafunza, mimi ni NEC. Wewe umeenda umefunza, ukaambia mwanafunzi kwamba semi. Nataka tu vizuri kabisa, umemwambia semi, ukamwambia semi kuna vipera tofauti tofauti. Leo hii tunashughulikia kipera cha kitendawili.
Naam.
Ukafunza mwanafunzi kwamba vitendawili ni semi fupi fupi ambazo hutumia njia ya mafumbo ili kuwasilisha nini? Ujumbe uliokusudiwa. Angalau vitendawili huhusisha hadhira, na kuna makundi mawili, wanaotega na wanaotegua kitendawili. Mara nyingi vitendawili vilihusishwa na wakati wa mapumziko katika jamii tofauti tofauti. Ukamwambia hizi semi vile vile hunuia kuchangamsha ubongo anayefanya nini? Anayeulizwa maswali. You are doing your work very well. Ukamaliza.
Na hiyo ni silabasi.
Naam, ukamwambia dhima, umpatie sifa na ukamwambia njia ya kuwasilisha. Mimi nikakuja nikaandika pale, soma kifungu kifuatacho, ana meno lakini hayaumi. Nikaweka pale kichana. Nikamwambia mwanafunzi, tambua kipera hiki. Wewe ulimfunza ukampatia mpaka mifano ya nini? Ya vitendawili.
Hadi sifa.
Naam.
Naam.
Mwanafunzi anafaa tu aseme mwalimu alifunza hiki ni kitendawili, andike kipera kitendawili. Ama nikwambie tambua utanzu na kipera. Aniandikie utanzu, semi, kipera, kitendawili.
Kitendawili.
Pili nikamuuliza eleza muundo wa kipera cha namna hii ama utungo huu. Ulimfunza pale ukamwambia muundo ni vipi? Kuna makundi mawili, mtegaji na mteguaji.
Na mteguaji.
Kwa hivyo alifaa niandikie pale mtegaji usema nini? Kitendawili. Mteguaji usema tega.
Tega.
Na mwisho aseme mtegaji na achukue ana meno lakini haumi, aandike pale. Kisha aseme mteguaji ameandika nini? Kichana. Apate alama zake nne. Shida ya NEC iko wapi?
Shida ya NEC ni walimu ambao wanatupa mitihani migumu migumu. Naam, Kibetu, acha tuende kwenye maswali tuone mwanafunzi wetu anasema nini katika swali letu la lazima. Swali la A, tambua kipera kilichokolezwa kwenye kifungu hiki. Tambua kipera kilichokolezwa kwenye kifungu hiki.
Kilichokolezwa. Sasa hapa wanafunzi wengi wataanguka.
Turejeshe juu. Kibetu.
Wanafunzi wengi wataanguka. Unajua kwa sababu gani wataanguka? Kwa sababu kipera hiki.
Songeza juu hadi kwa naam, hapo.
Kipera hiki ache pale tu.
Umeenda sana.
Nataka maneno ambayo yamekolezwa hapo.
Twende kwenye Simba wa Yuda na Haile Selassie.
Kipera hiki ni tumesema ni majigambo. Kiujumla bila maneno ambayo yamekolezwa. Kipera ni majigambo. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ni mazungumzo kisha majigambo.
Kwa maana imeanza na Kisoi ambaye ni dume la ukoo mtukufu.
Utanzu. Naam. Naam. Utanzu ni mazungumzo, kipera majigambo. Lakini nimekuuliza ukiangazia maneno ambayo yamekolezwa. Sasa achana na kipera. Nenda kwenye maneno yamekolezwa. Simba wa Yuda na Haile Selassie.
Simba wa Yuda, Haile Selassie.
Kipera kinabadilika.
Tayari.
Kinabadilika kabisa. Kipera kinabadilika, hata utanzu unabadilika. Kwa sababu tumebadilisha maneno fulani pale. Kumbuka katika fasihi simulizi pia kuna kitu kinaitwa lakabu. Lakabu ipo chini ya semi. Lakabu ni majina ya kujisifu anayojipatia mtu kulingana na hulka zake.
Na lugha zake.
Na pale anajisifu, mimi ndiye Simba wa Yuda, ukipenda Haile Selassie. Kwa hivyo
Kwa Swahili, pale pale tu mwalimu, nafaa kuanza kusoma sasa wapi?
naam.
Kwa mimi ndiye au Simba wa Yuda na Haile Selassie?
Sasa lazima usome kitu chote ndio uelewe Simba wa Yuda inakujaje. Kijiji kizima kilinijua tayari anajisifu ndio, lakini anajisifu kwa njia gani? Mimi ndiye Simba wa Yuda. Yeye si Simba wa Yuda. Anajifananisha na Simba wa Yuda kwa sababu ya tabia yake. Ukipenda Haile Selassie. Haile Selassie alikuwa ni mwanajeshi ambaye amejulikana sana Afrika wakati wa ukoloni kule.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba anamaanisha yeye ni conqueror.
King of Kings.
Waona sasa? Kwa hivyo anaona kwamba yeye ndiye anaweza. Kwa hivyo huyu mtu anajipatia majina ya kupanga kwa sababu ya sifa zake na tabia zake. Kwa hivyo kipera kinabadilika, kinakuwa ni nini?
Tayari.
Lakabu. Chini ya nini? Semi, kama utanzu.
Wanafunzi, umeona jinsi mtihani unavyokuwa mgumu.
Kwa sababu ya haya maneno Simba wa Yuda, na usiseme, mtu asiseme kwamba mimi najaribu kuleta mitihani migumu.
Kwa sababu ya mambo yamebadilika.
Ajiulize KCSE mwaka jana ulikuwaje?
Sasa wajiulize aje? Wewe utajiuliza aje? Tuseme mwalimu ameleta swali jepesi.
Wajiulize, kwa sababu mwaka jana KCSE walipewa utungo pia na wakakoleza maneno fulani na wakaambiwa tambua wao kuulizwa sasa kipera, waliambiwa tambua utanzu wa kipera hiki.
Kwa kuangazia maneno yaliyokolezwa.
Na ndio bado narejelea pengine mwalimu, samahani, lakini naomba uniweke sawa.
Naam.
Kwa swali letu pengine nitakuwa naturudisha ili tumfae mwanafunzi. Tumeangalia kifungu ambacho kipo na maneno ambayo yaliyokolezwa tu.
Naam.
Simba wa Yuda Haile Selassie. Nikauliza, je, naanza kusomea kwa mimi ndiye Simba wa Yuda? Tayari tushasoma kifungu kizima.
Naam.
Lakini je, tunapofika pale sasa ni kuangazia kijiji, kuanzia kwa kijiji kizima kilinijua mimi ndiye Simba wa Yuda, ukipenda Haile Selassie. Wazee walinienzi wakamiminika Kiamboni, mabinti kunikabidhi. Je, pale ndio sasa tunafaa tusome ili itupe mwelekeo, kwa maana pale tu ndio amebadili mambo yote.
Kitu cha kwanza mwanafunzi anafaa asome kifungu kizima. Amalize, asome tu, akimaliza aende angalie maswali.
Nikishasoma tayari. Kwa maana ukumbuke nikisoma tayari kichwani nina majigambo.
Sasa akiangalia swali la kwanza, naam, umeona majigambo vizuri.
Nimeona majigambo.
Sasa ukienda pale na upate swali limegeuka, limesema tambua kipera kilichokolezwa kwenye kifungu hiki.
Naam.
Lazima ufikirie mbona ameuliza kipera kilichokolezwa. Kilichokolezwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba anakuelekeza pale pa kukolezwa peke yake.
Kunasema kwamba ni tofauti.
Rudi tena kwenye kifungu. Hapo hivyo utagundua kwamba ndio ni majigambo, lakini kulingana na haya maneno ambayo yamekolezwa ni kitu tofauti.
Kunabadilika kulingana na ile paragraph ambayo umepewa.
Naam. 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 Sasa ule utanzu sasa unabadilika na kipera vile vile kinabadilika. Na ndio maana sasa pale nimekwambia Simba wa Yuda, yeye si Simba wa Yuda. Anajipatia lakabu. Majina ya kupanga.
Kwambia mwanafunzi, naam, twende swali la
Na sasa swali la pili ni kwamba ukipata mayai na mayai yanaendelea kwa sababu eleza sifa nne za kipera ulichotambua.
naam, elezea fisifani. Unagongwa na kenyeji tu.
Kipera ulichotambua. Kwa hiyo maisha kwamba ukitambua
Ukisema ni ushairi na upeane sifa sifuri pale.
majigambo sufuri hapo, sufuri tena pale. Kwa hivyo hizo alama tano zitaenda zote, kwa sababu kulikuwa na alama moja na alama nne.
Jamani. Na alama tano.
Zitaenda. Sasa unaona majina ya kupanga kwa sababu nataka sifa nne za kipera. Kipera ni lakabu. Lakabu ni hutumia taswira.
Naam.
Kama simba, unaona pale simba, taswira, imagery.
Simba wa Yuda ni taswira,
Si vitu vya kawaida. Alafu haya majina pia ni ya kupanga kama Haile Selassie.
majina ya kupanga.
Kuna Haile Selassie ukweli alikuwepo, lakini huyu si Haile Selassie.
Lakini yeye anasema mimi,
Kwa hivyo unaona anapanga hizo sifa za tuna hizo sifa.
kwa maana mwenyewe tayari anashasema ukipenda kuniita unaweza niita Haile Selassie, kwa maana si jina lake.
Naam. Naam. Lakini pia mwanafunzi ajue si lazima umuulize sifa moja kwa moja. Anaweza kuambia udhibitishe. Anaweza kuambia thibitisha kipera, thibitisha kipera ulichotambua, thibitisha. It's the same. Wanakuuliza peana sifa.
Ni sifa hizo.
Naam, ni kama sifa tu umeulizwa. Ama hata unaweza swali moja tu. Tambua kipera cha utungo huu kwa kurejelea maneno yaliyokolezwa na udhibitishe, na kupatia alama tano. Ujue moja ni ya kutambua. Wewe mwenyewe jua kwa akili yako moja ni ya kutambua, nne ni sifa.
Moja ya kutambua ni sifa.
Kwa hivyo lazima pia vile vile ufikirie pale.
Aha. Sasa sifa zetu ambazo tuko nazo ni kwamba majina ya lakabu.
Tumesema kuna majina ya kupanga, Alafu vile vile unaweza zungumzia huwa na maana fiche. Tunaficha kwa sababu mbona nijiite Simba wa Yuda? Kuna maana nimeficha. Sasa wewe tambua hiyo sifa ya kunradhi, Simba wa Yuda ambayo inazungumzia ni gani? Alafu ukiangalia mara nyingi lakabu huambatanishwa na sifa za muhusika. Muhusika anaweza kajiita lakabu ambayo haendani na sifa yake.
Ana sifa.
Naam, kwa hivyo mara nyingi aghalabu lakabu au majina haya ya kupanga huambatanishwa naam na sifa ya muhusika.
Huelezea sifa ya
Alafu pia hulingana na jamii, hutegemea jamii, hubadilika kutokana na jamii moja hadi nyingine. Kuna baadhi ya jamii ambazo haziwezi kutumia hata kama nayo sifa, kwa sababu pengine ya mitazamo ya kidini na vitu kama hivyo, hawezi akatumia yale majina ya kupanga. Wanakwepa. Kama kwa mfano dini tofauti tofauti tu, sitaki kutaja dini ya wale, lakini kuna, unajua dini ni msimamo wa mtu. Kwa hivyo kuna vitu fulani watu wanaamini. Kwa hivyo huwezi ukaanza kujiita hicho kitu. Kama kwa mfano kuna wale ambao wana ishara ya kitu fulani kama hata mnyama. Huwezi anza kujiita kama huyo mnyama, ni kama utakuwa unajiita Mungu. Waona sasa?
Kulingana na ile jamii yao.
Sasa ndio maana tunasema inabadilika. Kuna baadhi ya vitu huwezi ukafanya katika jamii fulani, katika jamii fulani.
Huwezi ya jamii fulani fulani.
Naam.
Naam,
Swali ambalo linafuata.
mwanafunzi natumai unazidi kufahamika zaidi. Swali ambalo linafuata ni swali la ba, tambua shughuli mbili za kijamii zilizojitokeza kwenye kifungu hiki.
Social.
Social, na tuliambiwa lazima uwe makini. Majibu yapo pale pale.
Pale kwenye kifungu. Naam. Kuna shughuli za kijamii, kuna za kiuchumi na kuna za kisiasa.
Na niwe kutambua tu. Kuna za kisiasa.
Political, social na economic. Kwa hivyo inategemea mwanafunzi uwezo wake wa kufikiria na kutazama vitu fulani fulani. Kwa mfano katika kipera hiki mimi nikiangalia, atuelekeze tafuta pale mahali papo kuna swala la wanataka shughuli za kijamii, kwa hivyo social.
Za kijamii, social economy.
Atafute mahali penye kuna uchezaji ngoma.
Uchezaji ngoma.
Ndio hiyo pia yang'ang'ana yakang'ang'ana ngozi kusakata nami. Hiyo ni social thing. Kwa hivyo kuna ngoma kusakata na mtu inamaanisha kwamba kuna mtu anacheza ngoma. Kwa hivyo shughuli pale ni nini? Ni usogora.
Ni usogora, uchezaji ngoma.
Usogora ama uchezaji ngoma. Na unachukua hiyo sehemu ambayo ina nini? Ina pale. Hata kuna pale wamezungumzia uhodari. Yeye ni hodari katika kufanya nini? Kucheza ngoma.
Kucheza
Na wachezaji hodari wa ngoma. Huu ukoo Ndimi Kisoi, dume la ukoo mtukufu uliojipambanua kwa mabingwa wachezaji hodari wa ngoma. Kwa hivyo ukoo huu wa Ndimi wa Kisoi huu unajulikana sana katika kufanya nini?
uchezaji ngoma huo.
Uchezaji ngoma.
Naam. Ndio maana ni hodari
Sasa kuna pale, naam, kuna swala la uchezaji ngoma. Pale chini kuna kitu fulani
ya kuoa kwa mabinti kunikabidhi
hapo basi mabinti kunikabidhi. Kwa hivyo kwa kikabidhi mabinti maisha kwamba umeoa.
kijamii.
Kwa hivyo kuna ndoa, kuna ndoa pale au harusi au sherehe au unaweza kusema uposa.
Yes. Kuna ndoo pale.
Ni shughuli ya kijamii.
Naam, kuna kuposa.
Alafu useme kwamba mabinti kunikabidhi. Wewe utakuwa umepata.
Pale ni posa.
Naam, utakuwa umepata.
Tayari mwanafunzi unafaa ajielekeze vizuri sana, ajue kwamba tumesha nasoma mara moja tayari tumerudilia jinsi ya kujibu maswali sana sana ya kutambua shughuli za kijamii, kisiasa na kiuchumi.
Naam. Naam. Kama mara tatu nadhani. Hayo maswali za kijamii. Na kiuchumi. Na pale pia kuna uchumi. Kama ungemuuliza swala la kiuchumi angepata, kwa sababu pale juu kuna makoo.
Kiuchumi kutengeneza hata goma yenyewe.
Makoo kuku.
Na mako ya
Makoo ni kuku. Kwa hivyo kuna ufugaji.
yakatetemeka.
Wakizungumzia makoo tunazungumzia kuku. Kwa hivyo kama ingekuwa ni ufugaji vile vile kuku pale, makoo, madume, yale madume wanazungumzia, ingetokea kile pale.
Madume.
Swali ambalo linafuata
Safi safi. Swali ambalo linafuata, fafanua njia nne ambazo kwazo fasihi simulizi imeathiri fasihi andishi. Fafanua njia nne ambazo fasihi simulizi imeathiri fasihi andishi,
imeathiri fasihi andishi. Naam. Alifunzwa kidato cha kwanza.
na hadi akatoa mifano mwenyewe.
Naam. Sasa hivi anaulizwa na amefunganishwa na hiki kipera. Sasa unaona hapa wakati wa utaini tumeruka kipera kidogo, tukapanua masuala ya fasihi simulizi. Tumeanza kumshirikisha mwanafunzi. Hiran, hili swala ni nyepesi sana kwamba fasihi simulizi imeathiri fasihi andishi.
Naam.
Hata sasa hivi nikiandika kazi ya fasihi andishi, mtazamo wangu mkubwa utatokana na nini?
Andishi namba 4.
Fasihi simulizi.
Fasihi simulizi.
Na fasihi simulizi huathiri fasihi andishi kwa njia zifuatazo. Moja ni maudhui. Ni kama kuulizwa mwingiliano uliopo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi.
Na fasihi andishi.
Hilo swali nimeuliza ki tofauti, lakini kitu ambacho wanarejelea ni mwingiliano baina ya fasihi simulizi na fasihi andishi.
Na fasihi andishi.
Jambo la kwanza ni maudhui. Kwamba maudhui ama masuala ambayo yanazingatiwa katika fasihi simulizi ndio yale ambayo huzingatiwa katika fasihi.
Andishi.
Nikizungumzia kwa mfano vifo, nizungumzie sherehe, nizungumzie vitu vingine, jandoni na kadhalika. Hivi vitu bado ninazungumzia katika fasihi andishi. Kwa hivyo maudhui ni yale yale. Kuna dhamira. Lengo la fasihi simulizi ni sawa vile vile na lengo la fasihi andishi. Lengo la fasihi andishi huwa ni kuadilisha kwa mfano jamii ama kuelimisha. Fasihi simulizi pia inaelimisha jamii na inaadilisha jamii, kwa sababu nikifanya utungo fulani, dhamira langu ni lipi? Lengo langu ni lipi? Lengo langu ni kuadilisha jamii, lengo langu ni kuonya jamii kwa mfano. Lengo langu pia vile vile linaweza kuwa kuonyesha jinsi ambavyo jamii inafaa kufanya nini, kufanya mambo fulani. Kwa hivyo unazungumzia hoja ya maudhui, ukimaliza uzungumzia hoja ya dhamira, na nimesema kwamba dhamira au lengo la kazi ya fasihi simulizi huwa ni sawa tu na kazi ya fasihi andishi. Zungumzia nyenzo na malighafi, kwamba katika tungo hizi mbili malighafi ambayo inatumika ni ipi? Tunatumia lugha.
Zote hutumia lugha kupitisha ujumbe.
Malighafi kuu kwanza ni lugha.
Lugha inatumika kupitisha ujumbe. Katika fasihi simulizi tunatumia lugha, katika maandishi vile vile tunatumia lugha. Kwa hivyo katika kuzungumzia fasihi simulizi na fasihi andishi, malighafi ni nini? Ni lugha. Zungumzia usimulizi, zote hutumia fanani na wahusika katika usimulizi, kwa sababu huwezi ukafanya kazi fasihi simulizi kama pale tuko na nani? Tuko na Kisoi. Kisoi ni mhusika. Awamu ya pili tunataka kuanza kudadavua masuala ya fasihi andishi hapa, tunazungumzia wahusika. Kwa hivyo wahusika katika usimulizi, mwandishi au mtunzi hutumia wahusika katika usimulizi wake. Kisha kuna utendaji. Utendaji. Fasihi simulizi huathiri fasihi andishi katika utendaji.
Katika utendaji.
Kwamba ukiigiza fasihi andishi unarudisha fasihi simulizi. Mfano, Bembea ya Maisha. Nikiamua nichukue wahusika pale shuleni, nichukue wewe ni Yona, wewe ni Sara, hawatakuwa na kitabu, watakuwa wanaigiza na ni fasihi simulizi. Tutakuwa tunafanya nini? Ni siri ya hadhira. Kwa hivyo hivi vitu vyote vinaingiliana.
Mwingiliano.
Naam.
Mwanafunzi tayari ushapata majibu ambayo yamegonga ndipo. Eleza umuhimu wa hojaji katika kukusanya. Naam, nakumbuka ukiweka wazi kwamba tayari ukishatoka kwa fasihi simulizi lazima mwanafunzi utashirikishwa.
Naam. Funzi Naam. Katika kukusanya na kuhifadhi.
Katika kukusanya lazima na kuhifadhi lazima Na pale ndio unasema lazima mbinu zote
Naam, lazima ushirikishwe. Asome zote, kwa sababu leo hii nimezungumzia hojaji.
asome
Siku nyingine nitazungumzia njia ya kushiriki.
Ya kushiriki.
Wakati mwingine nitazungumzia njia ya kuuliza maswali. Moja kwa moja. Unajua kuna hojaji na kuna mahojiano.
Na kuna mahojiano.
Mahojiano ni interview, hojaji ni questionnaire.
Hojaji ni questionnaire.
Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajue kwamba hojaji ni questionnaire, na kuna aina mbili za hojaji. Kuna hojaji wazi na funge.
Hojaji funge
Closed questionnaire and open-ended questionnaire.
and open.
Sasa lazima ajue hojaji wazi ni aina gani. Hojaji wazi huwa inakupatia nafasi ya kujieleza. Hojaji funge, tell us more about, yeah.
Atakwambia tueleze zaidi. Toa maelezo zaidi na
Lakini hojaji funge inakufunga. Majibu ni ndio au la.
swali la ndio au la.
Ulioga asubuhi? Ndio, la. Sasa wewe ni kuweka tu. Hauwezi ukasema unajua nilioga mara mbili.
Ulioga asubuhi, unajua nilioga jana mara mbili ndio leo nikawa nimeoga ya leo asubuhi au la.
Wamekufunga. Ni ndio au la. Wewe ni mwizi? Ndio, la. Si kwamba wajua wananielewa vibaya, Hamna kitu kama hicho.
Oh, nilikosa Nakwambia mwanafunzi, hapa ndipo unapokea ile tunasema unapigwa dawa inakuja kwa njia zote.
Naam.
Elezea umuhimu wa hojaji katika kukusanya data za fasihi simulizi. Tayari tushapatiwa maelezo kamili ya tofauti ya hojaji na pengine yenye wewe pengine ulikuwa unafikiria kwamba unafanya mahojiano, lakini hapa ukisema ni mahojiano, mayai yako ya kienyeji kwa alama ngapi kwanza?
Hojaji. Mawili.
Alama 5.
Alama 5, kwa hivyo ni hoja 5.
Hoja 5 tunahitaji pale na
Na kitu ambacho nataka kumwambia wanafunzi, kuna baadhi ya hivi vitu, kuna vitu fulani fulani unaweza kujikita ukapata. Unang'ang'ana tu unapata. Kama hujasoma sana vitu vingine uelewi, andika tu kama kwa mfano gharama yake huwa ya chini. Ni gharama yake ni ya chini. Sababu unahitaji maswali tu ya maandiko kwenye karatasi na unapeana.
Utagundua kwamba sifa kama hilo ukiangalia katika mbinu zote, wakikwambia katika mbinu zote za kukusanya data ipo tu.
Naam. Ipo, lakini kwa nyingine sasa itakuwa ndio iwe sifa, inamaanisha ndio iwe sifa, inamaanisha kuna zingine inafaa kusaidia hivi kwamba ndio iwe sifa, inamaanisha kuna nyingine ambazo zina gharama ya juu, kama kwa mfano kutumia rekoda ama kutumia kanda za video na zile za kielektroniki hukuwa na juu na bei ya juu kidogo.
Kuna ile moja utagundua na ni chache sana. Zina za gharama kielektroniki na kwa maana lazima uwe na vile vifaa.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo gharama huwa ya chini. Pili, humpatia anayehojiwa nafasi ya kujieleza. Kama ni hojaji gani wazi.
Hojaji wazi.
Nitapatia muda. Unajua nilikuuliza swali moja kwa moja. Nilikuwa na juzi katika vyombo vya habari, je, ulikuwa ukisema nini? Ulimaanisha nini? Unajua hapo una nafasi ya kufikiria. Utajibu moja kwa moja. Lakini nikupatie karatasi nikwambie jibu alafu unipatie, inakupatia muda wa kujieleza na kufikiria.
Lakini sasa si pale lazima nikisha kama nikujibu hilo swali nikisema nampa muhusika muda wa kujieleza hasa kwa lazima nitoe mfano wa hojaji ipi.
Naam. Naam. Hojaji wazi sasa.
Sasa nitasema hasa katika hojaji wazi.
Katika hojaji wazi. Alafu pia baadhi ya maswali ya hojaji Huweza kutumika kama maelekezo katika mahojiano.
Kweli.
Wakati unamhoji mtu lazima uwe na zile parameters za kumhoji. Unataka kuzungumzia nini na nini na nini. Lazima upange kazi yako kwamba hivi ndio vigezo ambavyo nataka kushughulikia.
Lazima kuna maelekezo.
Yale maelekezo yako. Kwa hivyo ukitumia maswali ya hojaji waweza ukatumia kama maelekezo katika mahojiano.
Ndio unaweza ukapatana na nyingine kwa hoja nne, elezea.
Kwa hoja nne elezea. Alafu usaidie vile vile katika kupata majibu ya siri. Kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuandika majibu wakupatie feedback, lakini hawataki wajulikane walisema kitu fulani.
Kwa maana hizi hojaji hazina mahali pa kuandika jina, si lazima na.
Hazina, si lazima uandike jina, naam. Kwa hivyo sisi tutapata tu kwamba watu wanasema hivi. Kwa hivyo tutapata maelezo kamili ambayo ni ya uhakika bila kutambua ama kufichua nini watu wenyewe ambao walikuwa wanazungumzia.
Watu ambao wametoa majibu wahusika siri.
Kwa hivyo majibu yanakuwa ni ya siri.
Naam, tumeshakamilisha alama zako 5 pale baridi sana. Ehe, ukiingia kwenye KCSE wakianza tunasema ni alama ngapi? 60, 80.
80 kila kipera, kila sehemu 20 20, kuna 20 zako.
Katika alama 80 tayari ushagonga pale 5 zako ukielekea, yani unaanza kupanga alama zako ukipanda juu.
5 ukielekea. Naam.
Bainisha namna mtaala wa elimu unavyokuza fasihi simulizi shuleni.
Ameshirikishwa mwanafunzi.
Bainisha. Na hapa sasa tunatumia mtaala upi?
Ni kama kwamba aeleze. Mtaala tu wa kawaida.
Ambao ndio CBE au 844.
Hata wasing'ang'ane vitu kama hata visimsumbue akili. Kwa sababu gani? Hata tayari ile swali lote linajibu. Fasihi simulizi kufundishwa katika mtaala wa shule za upili.
Kwa maana ipo kwenye mtaala, ni kufunzwa swala.
Si wanafunza fasihi simulizi, si ndio yeye inaendeleza kupitia tamasha za muziki na drama. Wakati unaigiza tunaangalia hizi tanzu ambazo tunazungumzia kila wakati hapa. Kwa hivyo tamasha za muziki na drama vile vile husaidia katika haya masuala. Kuna
Na amekwambia tu ubainishe tu namna. Kwanza ni kwa kufunzwa shuleni, kwa kushiriki maigizo na nyimbo.
bainisha namna naam. Vile vile kuajiri walimu wenye umilisi katika
Tajriba ya kufunza fasihi simulizi.
fasihi simulizi shuleni.
Kweli. Mwalimu wakati huu mlisema ni rahisi ila
Mwanafunzi ndiye haoni.
mwanafunzi ndiye haoni.
Haya, vitabu vile vile kuchapishwa vya fasihi simulizi.
Kuwepo kwenye vitabu hivyo shuleni.
Kwa sababu ndio kitabu kichapishwe lazima taasisi ya ukuzaji mitaala idhinishe.
Hiyo imethibitisha.
Na ikidhinisha kwamba hicho kiko sawa, pelekeni kwenye soko, inamaanisha wanaendeleza, wanahusisha. Kama wangekataa basi fasihi simulizi haingehusishwa. Na wanaitaini pia. Ukisema kutainiwa katika mtihani wa kitaifa, wanaihusisha.
Tayari tuko katika alama ya 5. Kiswahili kitukuzwe, mtihani ifanywe na mwanafunzi apate alama zake.
Hata kwenye gwaride, kuimba gwarideni katika nyimbo za taifa, nyimbo za uzalendo wa shule, school anthems. Si unajua pale ni utendaji.
Utendaji lazima.
Haya, shuleni pia tumezungumzia ngomezi. Ngomezi tunatumia kengele shuleni.
Ipo.
Na ni ngomezi ya kisasa. Fasihi simulizi.
Kuna majina ya lakabu hadi walimu wanapewa. Jina lako ni lipi?
Mimi naitwa Bwana Sumu.
Bwana Sumu?
Naam.
Utoke kwenye tembo hadi kwenye sumu kweli wewe sasa mwishowe sijui tutakuita vipi. Natumai tukamilishie pale awamu ya kwanza. Mwalimu ashatufaa mwanafunzi na kitu cha rahisi. Pengine mwalimu utoe wasia wako katika kukabili swali hili tunapotamatisha awamu ya kwanza.
Fasihi simulizi, wanafunzi waende wasome, wasiseme kwamba hatukuwaambia. Waende wasome. Na iwapo wanafunzi hawatasoma fasihi simulizi, wasililie chooni.
Wanasema msome msiseme hamkuambiwa. Tukutane katika awamu ya pili muda usio mrefu.
Na hii tabia ya Kibet kuweka vitu.
Ndiyo lugha ya taifa, baba na mama, vijana. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha.